Tangu kuzaliwa nimekuwa nikizisikia habari kuhusiana na Zanzibar. Kuna nini huko Zanzibar? Nikasema sio kesi, niende kuisimulia makala kuhusiana na miji chini ya bahari. Zanzibar ni kisiwa kizuri sana, kisiwa ambacho kuna hali ya hewa nzuri sana na pia mazingira tulivu na ya amani. Nikaenda zangu kuisimulia makala kuhusiana na maajabu chini ya bahari. Zanzibar, sehemu iliyobarikiwa, sehemu nzuri sana na tukufu.
وانا قلبي.
Dunia ina miujiza mingi ya kustaajabisha. Mfano, ukienda nchini India kuna mji uitwao Dwarka, mji ambao upo chini ya bahari ambao ulizama miaka 9,000 iliyopita, na pia chini ya mji huu kuna hazina ya dhahabu nyingi sana. Na pia ukienda Misri kuna mji upo chini ya bahari uitwao Antiholos Alexandra, na pia ukienda nchini Jamaica kuna mji uitwao Port Royal, mji ambao umezama chini ya bahari. Makala ya leo imekuandalia miji 8 iliyozama chini ya bahari, na tuanze. Mimi Suleiman Chol Cornell Doctor, thank you. Leo tena na makala season 2 nipo on air. Kaeni mkawa kula na tuanze makala mpya, makala ambayo inahusiana na miji 8 chini ya bahari, tukianza na mji namba 1 uitwao The Lion City. Mji huu unapatikana nchini China. Mji huu ulifurikishwa na maji kwa makusudi mnamo mwaka 1959 ili kujenga ziwa na kituo cha umeme kinachotumia nguvu za maji. Ilichukua jina la Lion Mountains. Ulikuwa mji wa kituo cha kisiasa pamoja na kiuchumi mashariki mwa nchi ya China. Mji namba 2 uitwao Antiholos Alexandra ni mji ambao upo chini ya bahari. Kisiwa hiki kipo chini ya maji, kinaaminika kuwa kilizama kutokana na mtetemeko wa ardhi katika karne ya 4, na pia kisiwa hiki kiligunduliwa na bandari ya Alexandria mnamo mwaka 1996. Kama unabisha, fika hapo na wewe ndio kaamini. Kisiwa namba 3 kiitwacho Dwarka. Kisiwa hiki kinapatikana nchini India. Mji huu ulizama chini ya maji miaka 9,000 iliyopita, na pia mji huu uko chini ya maji umbali wa futi 70 ambazo ni sawa na mita 21. Kutokana na kisiwa hichi kinachokaliwa na watu wa mji wa Bet Dwarka, mji wa zamani unaopaswa kutembelea. Na pia mji huu unakisiwa kuwa ulijengwa kati ya miaka 9,000 na miaka 1200 iliyopita. Mji namba 4 uitwao Baia unapatikana nchini Italia. Mji huu ulikuwa mji wa burudani sana kwa Waroma wa kale. Baia kwa Kilatino, Baia kwa Kilatino na pia Baia kwa Kitaliano. Pia Baia ilikuwa maarufu kama chemchemi zake za maji, na pia hali ya hewa ya Baia ilikuwa ni ya kupendeza sana na mijengo ya kuvutia. Mji wa Baia Italia ulikuwa ukiongozwa na Mfalme Nero pamoja na Julio Caesar. Walikuwa na nyumba za kifahari za likizo katika mji huu, na Mfalme Hadrian alifariki katika jiji hilo mnamo mwaka 138 baada ya Anno Domini. Na pia kwa bahati mbaya sana, shughuli ile ya volkano iliyounda chemchemi maarufu za moto ndiyo ambayo ilisababisha mji wa Baia kuzama. Na pia jiji hili lilijengwa kwenye kempu itwao Phlegraean Fields, volkano kali karibu na Naples. Kadiri muda ulivyosonga, mchakato unaofahamika kama Bradyseism ulifanyika na kusababisha sehemu ya mji huo kuzama kati ya mita 4 hadi 6. Na pia tangu mwaka 2002 maeneo ya chini ya maji ya Baia yameteuliwa kuwa eneo linalolindwa na bahari na mamlaka za mitaa, ambayo ina maana kwamba ni wapiga mbizi walio na leseni pekee waweza kuwa mwongozo wa ndani kuchunguza magofu ya kale ndani ya mji wa Baia huko nchini Italiano.
Thonis Heracleion, mji huu uliozama chini ya bahari unapatikana huko nchini Misri. Sanamu ya mungu wa Misri hapa iliyotajwa kwa mara ya kwanza katika hadithi ya kale ya Thonis Heracleion ilikuwa inajulikana mahali ambapo shujaa Heracles wa Ugiriki alikanyaga akiwa Misri, na pia ni eneo ambalo lilitembelewa na wapenzi Paris na Helen kabla ya vita ya Trojan. Thonis ni jina la asili la Kimisri la jiji hilo, wakati Heracleion ni jina la Kigiriki la Heracles. Iko kwenye ukingo wa magharibi mwa mto Nile pamoja na ilikuwa kwenye bandari yenye shughuli nyingi sana. Bidhaa kutoka pande zote za Mediterania zilipitia mtandao wake. Changamano wa mifereji kama inavyothibitishwa na ugunduzi wa ajali 60 za meli na zaidi ya nanga 700. Derwent City. Derwent City, mji huu unapatikana nchini Uingereza. Mji wa Derwent huko Derbyshire ulizamishwa kimakusudi ili kujenga bwawa la maji la Red Bower, huku mji kama Derby, Leicester City, Nottingham pamoja na Sheffield yakipanuka katikati ya karne ya 20. Mahitaji ya maji kwa wakazi yaliongezeka, kwa hivyo ni muhimu kujenga bwawa na ili kuwa na hifadhi ya maji. Hapo awali mpango ulikuwa kujenga mabwawa peke yake mawili ambayo yalikuwa Howden pamoja na Derwent juu ya bonde ili kuokoa mji, lakini ilionekana wazi kuwa hizi zisingetosha. Kwa hivyo hifadhi ya tatu ilihitajika. Kazi ilianza mnamo mwaka 1935 na kufikia mwaka 1945 mji wa Derwent City huko nchini Uingereza ulikuwa chini ya maji kabisa. Wakati wa msimu wa kiangazi na joto, viwango vya maji vya bwawa Red Bower vinaweza kushuka kiasi kwamba mabaki ya mji wa Derwent City yanaonekana tena na wageni wanaweza kutangatanga kati ya magofu yake. Villa Epecuén, Argentina. Kwa karibu zaidi ya miaka 25, mapumziko ya Kustrani ya Villa Epecuén yalifichwa chini ya maji kabla ya kuibuka tena mnamo mwaka 2009. Ilianzishwa mwaka 1920 kwenye mwambao wa ziwa la chumvi Epecuén. Mapumziko hayo yalivutia watalii ambao walitaka kuoga katika maji yake ambayo yanasemekana kuwa na mali ya uponyaji. Ziwa hili lilikuwa likifurika na kukauka kwa kawaida, lakini tangu mnamo mwaka 1980 kitu kisicho cha kawaida kilitokea. Mvua nyingi, kiwango cha maji kuanza kuongezeka. Kwa hivyo ukuta uliojengwa ili kutoa ulinzi kwa ziada katika jiji la Villa Epecuén, Argentina. Ndege isiyo na rubani inaonyesha uzuri adimu wa jiji hilo lililotelekezwa nchini Argentina na makala BBC News World. Hata hivyo, dhoruba mnamo Novemba 1985 ilifanya ziwa hilo kufurika na bwawa kuvunjika. Jiji hili lilizikwa chini ya mita 10 za maji ya chumvi yenye babuzi. Viwango vya maji vimekuwa vikipungua tangu mnamo mwaka 2009 na kufichua Villa Epecuén kwa mara nyingine tena. Port Royal, Jamaica. Siku hizi Port Royal, Jamaica ni kijiji cha wavuvi wenye usingizi, lakini katika enzi zake katika karne ya 17 ilijulikana kama mji mbaya zaidi duniani kutokana na idadi ya maharamia wake, kituo muhimu cha biashara katika ulimwengu mpya. Hata wakati wa biashara ya watumwa, Port Royal, Jamaica ilipanuka kwa haraka zaidi. Mnamo mwaka 1662 kulikuwa na wakazi wapatao 740 walioandikishwa, lakini kufikia mnamo mwaka 1692 idadi hiyo inakadiriwa kuwa kati ya wakazi 6500 mpaka 10,000. Na pia huko Japani kuna mji uitwao Yonaguni, mji ambao uliozama kutokana na hadithi ya Sovieti ya Atlantis, miji ya USSR ya zamani ambayo ilifurika kwa amri ya Stalin. Waliishi katika nyumba za matofali na mbao, mara nyingi hadi ghorofa 4 juu.
Mnamo Juni 7, 1692, Azul ilipokaribia Port Royal ilikumbwa na tetemeko kubwa la ardhi iliyofuatwa na tsunami kali sana. Takriban theluthi mbili ya jiji lilizamishwa chini ya maji kuanzia maghala yaliyoko ufukweni. Inaaminika kuwa watu 2,000 walikufa siku hiyo na wengine wengi kujeruhiwa. Aisee, huo ndio mwisho wa makala yetu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kutuma linki kwa watu wengine. Jina langu Suleiman John Cornell Doctor. Welcome Cornely TV. We promote your talents. Thank you.
Mwisho wa makala yetu kuhusiana na miji chini ya bahari. Aisee, hakika chini ya bahari kuna vitu vingi sana vya ajabu ambavyo binadamu wengi wanashindwa kuvijua kutokana na upeo mdogo wa kifikra ambao wanashindwa sana kufanya utafiti. Mfano, ukiingia chini ya bahari huko Port Royal Jamaica, kuna hazina kubwa sana zimejificha, kuna dhahabu nyingi sana, kuna mali nyingi sana ambazo wazungu wanafaidika nazo, ila sisi wa Afrika tunaendelea kuwa maskini kwa sababu ya kuwa na ubongo mdogo wa kifikra. Makala ya leo nilikuandalia simulizi kali sana sana kuhusiana na miji chini ya bahari, ambapo chini ya bahari kuna vitu vingi, kuna hazina kubwa ambazo zimejificha. Asanteni kwa kunisikiliza. Jina langu ni Suleiman John Cornell Doctor. Karibu Cornely TV to promote your talent. Asante.
Karibu, karibu, karibu Ozone Technology ujipatie laptop na PC mbalimbali, na pia ukinunua PC kutoka kwetu unapata ofa ya begi pamoja na flash moja B32 bure kabisa. Karibu ujionee, karibu, karibu tukuhudumie.